Ninamshuhudia Mungu kwa ajili ya mama yangu huyo hapa.
Ndio.
Ametoka Kondoa, alikuja akiwa anaumwa sana.
Kondoa.
Ndio.
Aha.
Hakuja akiwa hivi, alikuja akiwa na tatizo la moyo umejaa maji.
Moyo umejaa maji.
Ndio. Alikuwa na sukari, alikuwa na pressure, alikuwa na vidonda vya tumbo.
Ndio.
Tukaenda hospitalini Temeke, katibiwa. Tukawa tumehangaika naye. Mimi nilikuwa nimeshaamini, nimeshaanza kuja hapa toka mwezi wa 9.
Ndio.
Kwa hiyo yeye alikuja kwangu mwezi wa 10 mwaka jana.
Aha.
Nikamleta hapa, tukawa tunahudhuria makongamano ya kukanyaga mafuta, keki, na tukaendelea kuhudhuria hapa. Tumeenda kupima juzi, ameonekana yuko salama, hata afya yake imeendelea kuwa nzuri. Ina maana hata ile hali ya tatizo la moyo ilikuwa linamsababisha anakohoa sana kwa kasi.
Ndio.
Sasa hivi akohoi.
Akohoi tena?
Ndio.
Moyo amepima uko sawa?
Uko sawa. Alafu vidonda vya tumbo sasa hivi ni mzima, anakula hadi maharage.
Alikuwa hali.
Alikuwa hawezi kula, hawezi.
Nani amemponya?
Bwana Yesu.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Moyo ulikuwa unauma.
Moyo, sukari.
Ulikujaa maji moyo, sukari ilikuwa inakuwa ngapi?
Mpaka 38, 33.
Sasa hivi iko ngapi?
8.
Haleluya. Nani mtenda miujiza? Alikuja hayuko hivi.
Alikonda sana, alikonda sana.
Alikonda sana.
Ndio.
Umefurahi mama?
Nimefurahi.
Alikuwa hawezi hata kusimama.
Hata kusimama alikuwa hawezi.
Hospitalini kwa tunaenda tunamshikilia.
Sasa hivi Haya, tembea na mhubiri kidogo.
anatembea mwenyewe.
Haleluya. Nani mtenda miujiza? Utawaambia nini Kondoa?
Kondoa naenda kuwaambia jamani, kuna mtumishi huko anaponya mtu kama anaumwa. Mimi nilikuwa naumwa lakini nimeenda kuhudhuria nimepona.
Haleluya. Utawashuhudia Yesu anaponya.
Yesu anaponya.
Amen. Mungu mwema, asante kwa ajili ya upako huu na asante kwa ajili ya uponyaji. Asante kumpa afya mwanamke huyu, utukufu ni wako. Amen.
Right now is our time to